Mashindano ana mshindi wa tatu, basi inawezekana sisi leo ni heri kabisa tukamfuata mai wetu mshindi wa tatu. Ukiangalia hapo wastani wake kila mechi goli, kasoro mechi mbili ndo hajafunga.
Kila mechi anatia kamba tu.
Mechi 17 goli 15. Kome hata mkaba nani, ikiwepo tu wale majirani zao wa Kariakoo wameshindwa kumkaba. Ye Simba anakujaje?
Kwa kumbe Yanga mnatamaa nyinyi.
Yani alimfunga akatabasamu kama kawaida yake, anakufunga huku anatabasamu, yani anakufunga na kuchekea. Yani kitu alichokifanya kwa kile kinakuwa cha kawaida. Mchezaji mimi naendelea kukiri tena kwenye maiki zako hizi. Mpanzu mchezaji, ila anacheza timu gani na kina nani? Jue awe ametunza mchezaji amekaa naye, awe ana mkataba afu akakuzia wewe mchezaji kama anakuzia fungu la nyanya. Lazima weka mzigo mezani ili uondoke na mali. Hapa ukiniambia kipange kikosi cha Yanga sasa hivi, sielewi hata nampanga nani na mwacha nani. Sio mimi tu.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakwenda kuzungumza habari zote za kimichezo, na hii leo nimeweza kumtembelea tena Bwana MBUNGO JR kwenda kujadili stori mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kutikisa nchini Tanzania, hususa katika michuano ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar, tukimshuhudia mnyama wekundu wa Msimbazi Simba akiondoshwa na Azam katika michuano hiyo, huku Azam akitinga fainali, huku tukisubiria mechi kati ya Young Africans na Singida Black Stars, nani atakwenda katika mchezo wa fainali ambao atakutana na Azam FC. Na hii leo tunakwenda kujadili mambo mbalimbali, lakini hususa jambo lingine ni suala la usajili katika vilabu vyetu hapa nchini Tanzania, lakini Young Africans yeye akiendelea kushusha vyuma katika klabu hiyo ya Young Africans. Bana, wewe unatuangalia hivi sasa, basi nikusihi uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Bana, kabla sijakusalimia bwana MBUNGO Junior, bwana, wamejivunja ama wamewaogopa?
Sasa nilikwambia ndugu yangu Anuari, eh? Nilikwambia mradi Yanga Afrika tupo kule, Simba hawezi kuja fainali, na ndicho kilichotokea. Ni masikitiko makubwa sana kwetu sisi Young Africans Sports Club. Kama hatujawahi kweli kuwaombea dua njema yoyote Simba Sports Club, lakini kwa mara ya kwanza kabisa jana tulikuwa tunaomba kwa dhati kabisa Simba Sports Club aje fainali, lengo tuendeleze tule mwendelezo wetu tuliozoea tuliokuwa tunafanya kwao siku zote. Masikitiko kwetu, maumivu sana kwetu. Hakuna kitu kibaya kama mtu uliomzoea alafu kwanza kugundua kuwa anakuchiti. I say imetuuma sana mai wetu kutuchiti. Imetuuma sana mai yetu kutuchiti.
Mai wenu kawachiti.
I say yani kama tuna maumivu kama mashindano yana mshindi wa tatu, basi inawezekana sisi leo ni heri kabisa tukamfuata mai wetu mshindi wa tatu.
Kwanza mpira umeuangalia kaka?
Simba Sports Club na Azam FC tumeangalia, tulikuwa hatuwezi kuacha kuangalia kwa sababu tunajua kwenye mtu yupo mtu ambaye sisi anatuhusu, mtu kwetu sisi mahususi, mtu ambaye sisi ndo anatupa utamu na furaha kwenye ligi kuu na sehemu nyingine yote tunapokutana nao. Kwa hiyo jana tulikuwa na fursa kubwa ya kuangalia, lakini mwisho wa siku dakika 90 tumeondoka na maumivu kwa sababu mai wetu amegawa utamu kwa Azam FC. Azam FC kwetu ni masikitiko makubwa sana.
Refa katembeza kadi sana za kutosha jana.
Ni msifu sana refa, yani refa kwanza kuna matukio alikwenda nao sawa, lakini kuna matukio jana yalimshindwa. Inawezekana labda ukubwa wa mai wetu, inawezekana ikawa na yeye ikawa inapata flavor. Kulikuwa na kadi nyekundu ya kwanza kabisa mapema, mtu ameruka miguu miwili tumboni kwa mtu.
Kadi ya nani hiyo?
Na ni Karabu nadhani. Ni Chamu Karabu ile.
Chamu.
Ameruka miguu miwili kabisa tumboni kwa Zidane. Lakini refa akafunika akaenda kumpa kadi ya njano. Ilikuwa kadi nyekundu straight kabisa ile. Ile ilikuwa kadi nyekundu straight. I say ndugu yangu nilikwambia kabla Simba Sports kwanza timu yao bado sana. Kwa kile alichokifanya amefanya kitu sahihi. Kama nilivyosema, Simba lazima ajivunje aweze kuja kukubali kwenda kukutana na Yanga Afrika hii iliyopo pale Mapinduzi Zanzibar. Ila kama tungepeleka wale under 20 tunavyopelekaga Simba Sports Club jana alikuwa anafuzu vizuri kabisa. Lakini akiangalia unaona wale TRA, unakumbuka TRA?
Nakumbuka
Unakumbuka msemaji wao alisemaje?
Alisemaje msemaji wao?
Msemaji wao ilifikia kipindi mpaka akasema yani Yanga hawa bwana ni wanatamaa sana. Kweli mashindano haya nayo wamemleta mpaka Pacome. Unafikiri wanacheza na Al Ahly, We yule Pacome atamkaba nani? Ikiwepo tu wale majirani zao wa Kariakoo wameshindwa kumkaba. Ye Simba anakujaje?
Kwa kumbe Yanga mnatamaa nyinyi.
Sio sena matamaa. Yaani sisi tulikwenda vile kwa sababu ya Simba Sports Club kuwepo. Angalia leo nakwambia Simba sikatoka. Angalia kikosi leo mwalimu atachokipanga. Yaani mwalimu leo atakwenda kupanga mahususi kabisa kwa lengo la kutoka tucheze mshindi wa tatu na Simba Sports Club.
Yanga bia inakupanga kikosi.
Kiangalia kikosi cha leo ndio kikosi cha kile kweli Yanga alikuwa anahitaji fainali. Ndugu yangu sisi tulikuwa tunahitaji sana sisi na Simba twende tukaonyeshe. Sisi tuna mashabiki wengi sana unajua Pemba. Ilikuwa na sisi ili kwa fursa ya kwenda kuwaonyesha watu wa Pemba muda mrefu sana. Si mara mwisho Pemba tumeenda kuwapa burudani ya Simba na Yanga, tuna shishimbi.
Jana msemaji wenu Ally Kamwe katia kamwaga chozi sana, analia Simba akaondoka katika michuano ya Mapinduzi Cup.
Yaani kilichomliza Ally Kamwe kimetuliza wana Yanga wengi sana.
Hadi wewe?
Yaani kama ungekuwa karibu jana na mimi sehemu nayoangalia mpira, hili leo ilikuwa wewe shahidi. Yaani tuna maumivu sana sana sana. Ese hamna kitu kinauma. Najua hakuna, namkumbuka yule mwenezi. Mwenezi anatamba sana. Sisi mai wetu, mtu ambaye si ni burudani yetu, yeye anamuita mshangazi. Yeye amekuwa mshangazi. Yeye si mlamba utamu. Yaani wameanzisha mpaka sayari nyingine, si wanaita wao si sayari ya lamba utamu. Imetuma sana.
Mara ya pili mfululizo Azam anamfunga Simba Sports. Moja NBC Premier League, nyingine visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. Lakini Young Africans naye mara sita mfululizo akimfunga. Hivi Young Africans mlikuwa mnataka kumfunga Simba tena kwa mara ya saba mfululizo?
Unajua kama kuna kitu kinachotuuma hiki nacho ni kimojawapo. Unajua unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano muda mrefu, afu ikafikia kipindi kama mmefanyaje? Mmezoeana, afu akajaribu kuchepuka mara moja, akanogewa. Hichi ndio kilichotokea kwa mai wetu. Alichepuka labda kwa kuona mimi sasa hivi nimeshazoeana naye, simrizishi. Sasa naona alichokipata huko kwenye mchepuko wake ameridhishwa naye. Jana anakwenda tena kwa mara pili kumgaia utamu Azam FC. Imetuma wananchi tumeumia jana. Usione vile tu msemaji amelia, si msemaji peke yake. Kama ungewafuatilia kila mwana Yanga mmoja mmoja, miongoni kwenye makubaliano yetu jana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, msemaji alikuwa anapita kila grupu na kusema jamani, tuelekezeni dua na sala tunavyoiombea Yanga yetu, basi ndio tuimuombee mai wetu leo, ili tuepuke fedhea ambayo inaweza kwenda kumkuta. Dua zetu hajasaidia, dua za Azam zimewasaidia, wameendelea kulamba utamu wa mai wetu.
Hoja mlikuwa mnapiga dua.
Tumeombea sana, lakini ndio hivyo bwana. Wakati unaombea watu lakini jisaidie nikusaidie. Huwezi kuwasaidia watu ambao wenyewe hawezi kujisaidia.
Ila Young Africans pale kuna fukuto bado, wachezaji wengine bado hawajaondoka na taarifa za usajili kama kawaida zinaendelea.
Hii Yanga Afrika ndugu yangu, nilikwambia hii Yanga Afrika. Ujue mpaka hivi sasa tunavyoongea hapa, ujue rais wa Yanga hayupo Tanzania.
Enda wapi?
Rais wa Yanga mpaka hivi sasa yuko nchini Uganda. Sawa. Tuachane huko ya Uganda, atarudi nayo. Si hapo mazuri hapa hapa?
Yapo.
Kina kifaa kishashuka.
Kifaa kipi cho?
Namba 9 kishashuka. Msemaji si alisema? Msemaji si alisema? Alisema juzi kwenye press ya wanaokwenda kwenye mechi za nusu finali, alikuwa anawaasa. Anasema jamani, ni kwenye mchezo wenu ambapo alikuwa anawaambia Azam na Simba, kwenye mchezo wenu ambao mnaokwenda kucheza nusu finali, jueni kabisa kwenye finali Pemba Dube atakuwepo na mchezaji mwenzie, striker mwenzie atakuwa naye.
ndio
Wewe unamjua nani? Alikuwa anazungumzia nini?
Mimi simjui, niambie sasa kaka.
Sasa kuna mtu mmoja ameshuka mbaya sana. Mbaya sana, anaitwa Aurelian Depu.
Depu miaka 26.
Laurindo Aurelio Depu.
Mchezaji mpya Young Africans.
Striker namba 9 wa magoli hiyo. Taifa la Angola, ana namba nzuri sana kwenye timu ya taifa ndugu yangu. Depu namba za timu ya taifa. Amecheza mechi 17 timu ya taifa ya Angola. Ameshinda goli 15. Ukiangalia hapo wastani wake kila mechi goli, kasoro mechi mbili ndio hajafunga.
Kila mechi anatia kamba tu.
Mechi 17 goli 15. Ana taji moja la COSAFA 24, ana taji la COSAFA tena 25. Mfungaji bora wa timu ya taifa 24, mfungaji bora 25 CECAFA, COSAFA hiyo. Sawa? Huyo Aurelian Huyu ni Depu huyo.
Depu.
Ni mchezaji bora na mfungaji bora wa muda wote mpaka hivi sasa Angola kwenye COSAFA.
Miaka 26 pekee.
Miaka 26, hela ndefu. Sasa Yanga Afrika tuna masiala. Unajua Yanga Afrika ni timu ambayo kwanza tumekuja kudhamiria kabisa kuleta mapinduzi kwenye mpira wa Tanzania na Afrika.
Sawa, si Tanzania peke yake. Hapa Tanzania sisi tushamaliza ubingwa mara 4 mfululizo, wa 5 hapa njiani. Yaani si hapa tushamaliza. Sisi sasa hivi tunaiangalia Afrika tunafanya nini? Sawa? Tumekuja kufanya mageuzi. Anakuja mchezaji tunamzungumza Depo hapa mwenye namba za kutosha timu ya taifa. Goli 15 si haba kwenye mechi 17, goli 15. Wapo hapa kina Kibu Dennis kila mechi ukimhesabia na mechi karibuni 40 hana magoli hata 10. Kwa hiyo huyu ukimwangalia sio mchezaji wa masiala masiala, milioni 700 mezani.
Milioni 700 Young Africans imeweka pale mezani. Injinia katoa mkwaju wa maana.
Unajua Yanga Afrika tuokoti okoti ndugu yangu. Si hatuchukua wachezaji wa 100, 200 wala 1000 wala laki unajua. Si tunapoamua kwenda kuchukua mchezaji ili uwe bora lazima ukawekeze hela. Hela ilikuwa ya kutosha. Unajua hamna mchezaji, hamna mtu ajue awe ametunza mchezaji amekaa naye awe ana mkataba afu akakuzia wewe mchezaji kama anakuzia fungu la nyanya. Lazima weka mzigo mezani ili uondoke na mali. Yani hakuna biashara yoyote yenye faida kama hujaiwekea mtaji.
Kuna kina nani wanasajili mchezaji wa laki laki na 200 kama fungu ya nyanya?
Unaweza ukaiangalia nusu, yani timu yao robo tatu. Ukiwatafuta wachezaji ambao wameweka hela mezani sijui hata kama 7 wanafika. Wachezaji wengi utasikia huyu kamaliza mkataba anakwenda bure, huyu sijui kaombwa akapewa, huyu sijui kaazima msitumie mechi mbili tatu. Huwezi kuwa na mafanikio bwana kwa ujanja ujanja hivyo bwana.
Kwani kuna wachezaji wa kuazima?
Sasa kama kina Soa umepewa bure. Soa umepewa bure. Yaani afadhali hata useme umechukua kwa mkopo, mchezaji umepewa mazima bure. Unajua kwenye yani bure kwenye mpira uwaga ipo, ila kwa mkopo ipo. Mchezaji unaweza ukatoa kwa mkopo kwa makubaliano ya pande tatu. Timu anayotoka, timu anayokwenda na mchezaji mwenyewe. Lakini mchezaji umepewa kwa pande moja ya maridhiano ya pande hii moja tu. Bwana sisi tunakupa, chukua bure. Wewe unategemea kuna mchezaji?
Aurelio Depo anampisha nani pale? Anaingia yeye, anaingia nani anatoka sasa pale? Maana sasa hivi ndani ya Young Africans kuna fukuto kubwa sana, baadhi ya wanyota wanataka kuondoka, wengine wanataka kuvunjwa mikataba.
Nafasi ya Depo tumezungumza striker namba 9 hii. Namba 9, mbona nafasi hiyo si ipo? Iko wazi tayari. Hiyo nafasi iko wazi. Siku siku tulikuwa na nani? Andy Boyeli Tembo. Tembo sasa alikuwa kwa mkataba miezi 6. Mkataba wake miezi 6 umeisha. Kwa hiyo nafasi Andy Boyeli Tembo mkataba wake umeisha.
Henry Boyeli Tembo.
Kwa hiyo nafasi ya Depo iko wazi. Iko wazi. Anakuja kuziba nafasi ya Andy Boyeli Tembo.
Mashine nyingine ndani ya Young Africans.
Ase, namba zake si nimekupa hapo, ni hatari hiyo. Hiyo ni hatari nyingine hiyo. Tunakwenda kwenye dabi ikiwa na tuna Depo pale juu. Yaani mimi mwenyewe hapa ukiniambia kipange kikosi cha Yanga sasa hivi, sielewi hata nampanga nani na mwacha nani. Sio mimi tu. Hata hawa washabiki wanaotuangalia leo hapa, tuwaulize kwenye comment hapo, tuwekeni, tupangieni kikosi cha Yanga.
Depo akiwepo ndani.
Wao sasa ndio watajua anamweka Depo au anamweka striker mwenye goli Afrikoni.
Mzize au Dube.
Dube, Mzize sasa hivi hatumzungumzi kwa sababu ya injury aliyokuwa nayo, ameshindwa kulisaidia taifa. Kwa njia hapa tunamzungumza Prince Mpumelelo Dube, striker anayetabasamu.
Anakufunga huko anatabasamu.
Kweli safi kabisa, usifanye masiala ukiweza kumfunga yule El Shaarawy. Ni jini lile golini kwenye mlingoti matatu. Ukiangalia sasa hivi kwenye makipa ambao walioingia kwenye magolikipa bora, golikipa Yanga yumo
Djigui Diarra screen protector.
Ayubu
hayupo.
El Shaarawy Ndo kafungu huyo, ndo sasa huyo El Shaarawy unamwona yupo miongoni mwa goli kama karuhusu goli basi lipo la mchezaji wa Yanga moja.
yupo. Prince Mpumelelo Dube akimfunga.
Yani alimfunga akatabasamu kama kawaida yake, anakufunga huko anatabasamu, yani anakufunga na kuchekea. Yani kitu alichokifanya kwa keki kinakuwa cha kawaida tu.
Ila Young Africans sasa hivi yani kutoa watu na kusajili nyie tu sio shida zenu.
Mpira fedha ndugu yangu, mpira fedha. Alafu ili uonekane wewe mkubwa lazima vile vile utakuwa na wachezaji wakubwa. Sawa?
Ghalib GSM anatoa mkwaju wa kutosha sana.
Yani kama wana Yanga tumekosa masikitiko wala mawazo kipindi hiki, basi uwepo wa Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri sana, heshima sana kwake, tajiri wetu, anajitoa sana, anawekeza sana fedha zake bila kujali, yani anaangalia sana furaha ya wanayanga waliokuwa wengi kuliko kuangalia maslahi yake binafsi. Heshima sana kwake tajiri wetu GSM.
Mengi anayafanya, lakini Young Africans hivi sasa ukiangalia katika kikosi chenu pale kuna baadhi ya sehemu bado zijafiti. Mfano namba 2 bado hajafiti, ila nyie mnasajili striker tu.
Namba 2 haijafiti. Una doubt yoyote kwani kwa Israel Patrick Mwenda? Kweli una doubt kwa Mwenda?
Uwezo wa Patrick Mwenda kweli una doubt naye? Sawa, achana huyo Mwenda. Tuna beki sisi ambaye mweke nje hata miaka 5, ukimpa nakupa vile vile. Hapa namzungumzia Kibwana Shomari, beki mfupi kuliko wote. Mambo yani ule, ni mfupi ila mambo marefu. Tunatula yao kwasi amerejea ndugu yangu. Hiyo upande hatuwezi kusajili mtu kuongeza ikiwa tuna watu watatu. Kuna Mwenda, kuna Kibwana, yupo Atula ya Ukwasi. Upande wa kulia ni kuondoe hofu ndugu yangu, Bwana Anuari, ni kuondoe hofu kabisa. Upande wa kulia Yanga African Sports Club hauna mushkeli wowote, tuna beki tatu za kulia, hatuna mushkeli. Upande wa kushoto hatuna wasiwasi wowote, beki ya ndani mwenyewe nchi ya Tanzania imedhihirisha tuna beki tatu za ndani zilizokuwa na nini kabisa, angalau mmoja yupo hapa, Frank Assinki yupo, tuna beki nne za ndani. Si upande huo kiungo kama unavyoona mwenyewe, kiungo pale chini tuna nani? Tuna Duke Abuya ameongezeka Damaro. Kwa hiyo sisi kwenye timu yetu kwenye upande kuanzia nyuma mpaka katikati kwenda mbele, ingawa watu wengi wanaona sisi tumewekeza nguvu mbele, si timu yetu imetimia kila idara. Sijajua idara gani ambayo watu wanaona ambayo kwetu sisi haijatimia. Sisi kila idara ya Yanga Afrika tumetimia. Sisi tunachosubiria sasa hivi ni kupeleka tu maangamizi kwenye kila timu tunakutana nayo.
Kila idara mmekamilika.
Kila idara tumekamilika. Ndugu yangu, wewe hiki utakuja kuthibitisha kwa vitendo. Sawa? Anzia leo tunaenda kukutana na Singida Black Star. Sawa? Anzia leo tuna kisasi. Si tuseme ukweli wa dhati, ingawa tulimhitaji mai wetu, lakini tukwambie kabisa, tuhakikishie tuna kisasi ambacho tutakwenda kukifanya Pemba, mai wetu mwenyewe ataridhia. Kwa kweli mai wangu amenifanyia kitu ambacho mimi nilimsaliti, ila ameniheshimisha.
Ila
ametuheshimisha. Yaani tunataka tukafanye kitu kwa huyu ambaye sisi mwizi wetu kwa mai wetu, tunataka tumfanyie kitu Pemba, yeye mwenyewe mai wetu atafurahika. Kati ya mai zangu hawa wawili, basi huyu mwenye niliyokutana naye mara nyingi, huyu ndio mtu sahihi.
Kwa maana kuna shabiki mmoja aliniambia kwamba mnyama asipojiangalia Yanga Africans bingwa mara 5.
Yani sio asipojiangalia.
Na kocha naye anaweza asimalize hata mwezi wa 4.
Hii interview iliyopita nilikwambia Steve Barker sidhani kama tutamkuta mwezi wa 3 kwenye dabi. Ndugu yangu, jana umeiona Simba Sports Club vizuri. Yaani ukiachana na matukio ya waamuzi, umekiona kiwango alichokionyesha. Umemwona Elie Mpanzu, umemwona Hawa, umemwona Soa, sababu ya mapema kabisa Jonathan Sowah. Sawa? Nikwambie ndugu yangu, ukimwangalia, si umemwona yule Mpanzu? Mpanzu mchezaji, mimi naendelea kukiri tena kwenye maiki zako hizi. Mpanzu mchezaji, ila anacheza timu gani na kina nani?
Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji ila sehemu alipo ndo majanga.
Hata wao wenyewe wanakiri Mpanzu waliomjua wao sio huyu.
Sio huyu anayemuona sasa hivi pale Simba.
Sio huyu Mchezaji anataka kuondoka, mwacheni. Sawa,
Unajua Mpanzu sasa hivi hana furaha pale unyamani.
Yaani hana furaha hata kidogo, sio Mpanzu, mwangalie Soa. Soa kitu kinachomgharimu mpaka hivi sasa, kama akikaa peke yake mwenyewe kuwa analia chumbani, alichokitarajia anachoenda kukutana nacho sio. Ese hivi kweli hata wewe ndugu yangu, Soa ni mchezaji wa kwenda kuichana picha ya Engineer Hersi Said ambaye dunia ya mpira inamwamini. Ile laana ya wanayanga itamtafuna sana Jonathan Sowah. Akaya ajitathmini, arudi, aje vyombo vya habari alivyovitumia kumfedhesha rais wetu, basi arudi tena kwenye vyombo hivyo hivyo aombe msamaha, la sivyo vitaendelea kumtafuna sana.
La sivyo anaweza sifunge kabisa, kaisha hapo hapo.
Yaani hata kama anafunga sio goli muhimu la kuimbwa. Yaani hata kama anafunga sio magoli yale muhimu kama yanaimbwa. Jana umemwona Lameck Lawi laje?
Nimemuona.
Hivi vyombo vya habari leo vinamzungumza vimzungumza?
Vinamzungumza.
Basi magoli atakayefunga Soa hawezi kuzungumza hata kama alivyozungumza leo Lameck Lawi. Kwa ukubwa wa timu aliyokuwa nayo. Hii Yanga Afrika wameshipita watu na watu, na sisi visasi vyetu vinajulikana. Sisi tuna visasi ambayo haviishi. Tuna visasi ambayo amuulize mzie Fetoto. Fetoto alikuja mlango wa wani mwenyewe akaomba msamaha, akaisha huyo hapo. Kwa hiyo hata Si huyo anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Ajitathmini na watu wake, akarudi akaomba msamaha. Alipoomba msamaha watu wa Yanga tulimridhia. Sisi hatuna kinyongo. Ila ukijiona wewe jeuri, sisi ni jeuri zaidi yako.
Kwa kumbe Yanga Africans nyie mtu akiondoka kwa jeuri na nyie mnamfanyia jeuri, mnamfanyia nongwa.
Hii inaitwa dawa jeuri ni kiburi.
Wewe ukiwa jeuri sisi tunakuwa kiburi.
Dawa jeuri
ni kiburi. Wewe ukiwa jeuri sisi tunakuwa viburi. Kwa hiyo hata yeye alijifanya jeuri, sisi tunamuonyesha ukiburi. Sasa so hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Yaani kama kuna kitu ambacho wanakitamani sasa hivi Simba, basi hata uwepo wa Selemani Mwalimu kama angefuzu jana, nadhani mapema sana wasingewapa hata mapumziko, angewaisha Pemba. Sawa? Lakini yote kwa yote, mwendo umeumaliza mwai wetu, tukutakie mapumziko mema. Sisi na wewe tutakuja kumalizana tu kwenye ligi kuu NBC na FA kama hutojivunja.
Bwana MBUNGO Junior anamaliza namna hiyo na maneno yake kwenda kwa upinzani Simba Sports Club. Bwana, nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.